Mtazamaji, hii ni AyoTV na millardayo.com. Leo tupo kwenye exclusive interview. Kikubwa zaidi tunataka tuzungumzie kuhusiana na matatizo ambayo yamekuwa yakishika kasi siku za hivi karibuni juu ya watoto wadogo hususan wanafunzi kupata ujauzito wakiwa bado shuleni, kitu ambacho kinawafanya ama kinapelekea kukatisha masomo yao. Moja kati ya taarifa ama ripoti ambazo yawezekana siku si nyingi umewahi kuzipata ni kutokea wilayani Tunduru. Tulipata taarifa kutokea wilayani Tunduru, mkuu wa wilaya Tunduru Julius Mtatiro alipiga marufuku ama amepiga marufuku vitendo vya watoto wadogo kupelekwa kwenye unyago wakiwa bado wadogo. Wanashindwa kwenda shule na wanapelekwa kwenye unyago ili waweze kufanyiwa tohara na vitu vingine tofauti tofauti kama hivyo, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo niko na mgeni wangu hapa studio akizungumza naye kuhusiana na hili, yale ambayo umekutana nayo kule Tunduru, lakini pia sio tu Tunduru, yawezekana pia kwenye maeneo mengine kuna mambo kadhaa ambayo yametokea ambayo pengine kupitia Tupaze Sauti watapaza sauti na tutayasikia na tutajifunza vitu vingine vingi tofauti tofauti. Karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani kwa majina yako na ni nani hasa kwenye hii taasisi ya Tupaze Sauti?
Okay, mi naitwa Miss Agness Kahamba. Mimi ni founder wa Tupaze Sauti Foundation. Yes.
Kwa muda gani sasa mnafanya kazi?
Zaidi ya miaka 3.
Mmejikita zaidi kwenye mimi nilikuwa nametaja kwa uchache hapa, lakini ningekuwa vizuri zaidi. Mimi nimesema unakomesha ndoa za utotoni, lakini pia mnatoa elimu kwa vijana na kutetea haki za kina mama.
Yes.
Niko sahihi?
Yes. Oh, uko sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa.
Ndio.
Hiyo ndo kazi kubwa ya Tupaze Sauti na ndo ambayo tumeweza kuifanya kwa miaka yote hiyo.
Ndio.
Yes.
Na mmekuwa mkijikita zaidi kwenye maeneo gani hasa, sehemu zipi? Mnaenda vijijini, mijini au kote?
Sisi kama Tupaze Sauti tumejikita zaidi vijijini kwa sababu vijijini ndo kuna hizo changamoto.
Ndio.
Kwa mjini changamoto si kubwa na watu wengi wanaishi mjini kwa kweli wameelimika, lakini kwa vijijini ndo wana challenge kubwa na hakuna mtu wa kuweza kuwatetea. Kama sisi taasisi hizi kama zisingekuwepo means kule kuna vitu vingi vikubwa vinatokea, lakini serikali yetu isingefahamu. Kwa hiyo kupitia Tupaze Sauti sisi tumeamua kujikita vijijini, tumeenda vijijini, tunazunguka sehemu ambayo ina changamoto, basi tunawasaidia kupaza sauti ili serikali iweze kufahamu changamoto ambazo zipo katika sehemu ambazo hazina priority za serikali kuweza kuvisikia.
Juzi juzi mmepata fursa ya kwenda Tunduru.
Yes.
Tuliripoti hapa taarifa, mkuu wa wilaya alikuwa ametoa taarifa ama agizo kwenye wilaya ya Tunduru, Julius Mtatiro akiwataka wazazi kuhakikisha wanapeleka watoto shule na waachane kabisa na vitendo vya kuwapeleka watoto kwenye unyago na kuwanyima haki ya kupata elimu.
Ndio.
Na mliposikia taarifa yenyewe mlipata nafasi ya kwenda Tunduru kujionea hali halisi ilivyo.
Ndio.
Nataka tuanzie hapo. Ni mambo gani hasa mmekutana nayo kule?
Kule kwa kweli kuna changamoto kubwa sana ya mabinti, especially katika ndoa za utotoni pamoja na unyago. Unajua kule Tunduru kuna mila fulani ambayo imewekwa ambayo mimi naweza kusema ni potofu kwa wakina mama wa kule, kwamba binti labda akifika miaka 14 anafanyiwa unyago. Kwa ule unyago ikifika muda fulani anatakiwa sasa aende aka practice kile alichofanyiwa unyago. Kitu ambacho unamkuta binti ana miaka 13, miaka 14 tayari ameshaingia kwenye practice vile vitu ambavyo amefundishwa na wazazi. Sasa
Kabla hujaenda mbele, unasema wanatakiwa ka practice vile walifundishwa kwenye unyago. Umepata nafasi ya kufanya katafiti kadogo kujua wanafundishwa nini?
yes. Ya, nilipata bahati ya kuongea na wanafunzi kipindi nawafanyia hiyo elimu. Nimepata bahati ya wanafunzi kuuliza maswali ya ambao mimi nilijifunza kwamba wanafunzi wanafundishwa vitu ambavyo na wazazi, apart from madarasani vitu vya masomo ya kawaida, wazazi wanawafundisha kwamba maybe ukimaliza form 4, ukimaliza elimu yako ya form 4, labda unatakiwa uolewe sasa, uwe na mwanaume.
Ndio.
Lakini sasa utampataje huyo mwanaume? Lazima kuna vitu wanafundishwa nyuma ambao sasa wazazi wanafanya wenyewe bila hata serikali hata kufahamu, bila watu wengine kufahamu, lakini sasa ile mila iko sehemu ile.
Ndio.
Kwa hiyo wale wapo sehemu hiyo wanaelewa kwamba kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo wanafunzi wakishatoka kwenye unyago, akili yao moja kwa moja haipelekei tena kwenye masomo. Inachopelekea ni kwamba mimi nataka nipate mwanaume mwenye hela, nimfanyie vile vitu sasa, ili niweze kumkamata akili, labda maisha yangu hata kama nisipofaulu, nisiposoma, basi atakuwa mazuri kwa sababu nitakuwa mwanaume mwenye hela. Lakini otherwise kama sitafanya vizuri kwenye masomo na nisipopata mwanaume mwenye hela, means like atakuwa maskini. Kitu ambacho hata wazazi hawataki
Kwa hiyo wanataka kuniambia wanafundishwa jinsi ya kumhenda mwanaume.
kabisa.
Kwamba wanaume wanatakiwa mfanye hiki na hiki ili azidi kukupenda.
Kabisa, kabisa, ndio vitu ambavyo wanafundishwa kwa mila za huko Tunduru.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. So far hali halisi iko vipi? Maana mila hizi ambazo zimesemwa zinaonekana kuleta matokeo ambayo sio mazuri kwenye jamii. Wanafunzi wanapata ujauzito kwa sababu wanachokitoa kule wanakofundishwa wanakipractice.
Ndio.
Umekutana na pengine una takwimu zozote za watoto ambao wameonekana kushika ujauzito?
Yes. Kipindi ambacho nimeenda wilayani Tunduru nilikutana na afisa elimu, nikawa pamoja na mheshimiwa Mr. Julius Mtatiro, tulidiscuss. Akasema yeye toka ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kwa mwezi wa 8 peke yake, takwimu inaonyesha kwamba wanafunzi 23 wamepata ujauzito kidato cha 4 ambao wanategemea kufanya mitihani miezi miwili ijayo, mwezi mmoja ijayo miezi, tayari ni wajawazito, means hawawezi kufanya mitihani yao.
Wa kidato gani? Ndio.
Ina maana ndoto zao zimeishia hapo, kitu ambacho sio sawa. Mwanafunzi binti ana haki ya kusoma, kutimiza ndoto zake, lakini kama ikitokea ameshika ujauzito, basi anatakiwa akatishe ndoto zake, kitu ambacho kinatakiwa kipigwe marufuku sana, na kitu ambacho mheshimiwa Julius Mtatiro ndo anapambana nacho kwa nguvu kubwa sana kuweza kukitokomeza.
Lakini kuna moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka hata wakati taarifa ya DC tulipoitoa, nilikuwa napitia pitia comment za watu mbalimbali.
Ndio.
Kinachozungumzwa ni kwamba kuna mila na desturi kwenye kila jamii, na inaonekana kwenye jamii ambayo tuko ya Tunduru na pengine na maeneo mengine, kila jamii ina shughuli zake na vitu vyake ambavyo wanavifanya ili kuboresha ama kudumisha zile mila ambazo wamezikuta kutokea kwa wazee.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa maeneo kama Tunduru na sehemu nyingine inaonekana hii mila ya kufanya unyago na vitu vingine ni mila na desturi ya maeneo hayo, na ukiwaambia kwamba wasifanye inakuwa ni ngumu kidogo. Unadhani hili likoje, na pengine jinsi ambavyo umefika pale hali halisi ilivyo, unaona kuna uwezekano wa kubadilisha hiki kitu kikaondoka kabisa, na kuna faida zozote za hiki kitu kuendelea kubaki kwamba tunadumisha mila na desturi?
Kwa mimi kama binti, kama msichana, kwa kweli hii mila mimi naona ni potofu na inaharibu kizazi chetu kwa sababu moja, kwamba binti ana haki ya kutimiza ndoto yake, ana haki ya kusoma, ana haki ya elimu, lakini ikifikia kipindi wazazi hawaoni umuhimu wa elimu kwa mabinti, ina maana mabinti tutakuwa wapi? Tutaishije? Kwa hiyo maisha yetu yatakuwa sisi ni kuolewa na kuwa tuna maisha ya kuwa wazazi wa nyumbani. Hiyo tunaendeleza cycle ya poverty kwenye maisha yetu, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo mimi kwa mila za Tunduru, kwa kweli mimi naona ni haki mkuu wa wilaya na akishirikiana na afisa elimu kuweza kutokomeza, waangalie hili swala vizuri, watokomeze hizi ndoa za utotoni, hizi mila zinatakiwa kidogo zipungue. Yaani zitakiwa hata kama kuna hizo unyago ufanyike, lakini basi at least wasogeze miaka. Binti at least afanyiwe mila za unyago, akifikisha labda miaka 20 au miaka 22 tayari anauelewa, tayari ana elimu kwenye akili yake kwamba atakapomaliza masomo yake hata basi ya chuo, akifanyiwa unyago anajua kabisa mimi maisha yangu na yanaelekea wapi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kujua kwamba hapa sasa nitaelekea katika maisha fulani au nitaingia kwenye ndoa, lakini umri uongezwe, isiyo watoto chini ya miaka 14. Hapana.
Kwa kule wanafanya watoto chini ya miaka 14.
Yes, miaka 12, miaka 14.
Ndio.
Yeah, watoto wanafanyiwa unyago.
Nyie kama Tupaze Sauti, na unadhani pengine kama hata taasisi nyingine yote ikiamua kutoa kuwasaidia wakazi wa maeneo yale kama hivyo, umeenda kufanya tafiti, kitu kizuri, unapata nafasi ya kujua hali halisi ilivyo, tunawezaje kuwasaidia watu kama jamii ya Tunduru na maeneo mengine kuondokana na mila kama hizo ambazo wewe umezita potofu?
Kwa sisi kama Tupaze Sauti, tunapenda kutoa elimu, tunapenda kushirikiana na maybe na viongozi wengine wa serikalini ambao wako katika sehemu wana changamoto kama za Tunduru, za mila potofu, za ndoa ambazo ndoa za utotoni ziko sehemu nyingi. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wanaweza kututafuta kwenye taasisi yetu, sisi tukashirikiana nao, tukaenda kutoa elimu kwa wanafunzi, tukaenda kuwaeleza watoto wanatakiwa wana haki gani, wanatakiwa watimize ndoto gani, wanatakiwa wafikie wapi. Hata ikiwezekana tuongee na wazazi vile vile, kwa sababu unaweza tukaongea na mabinti, lakini kumbe wazazi ndio wanachangia kwa asilimia kubwa kurudisha watoto wao nyuma. Kwa hiyo vile vile tunaweza tukaongea na wazazi, tukaongea na wanafunzi, na vile vile kwa kushirikiana na serikali yetu tukarekebisha hivi vitu.
Hizi mila potofu zinatakiwa zipungue kwa sasa hivi, zinatakiwa ziishe. Natakiwa tuishi maisha ambao kutokana na karne yetu inayoenda, kwamba maisha sasa hivi kila mtu anatakiwa awe na elimu. Kwa hiyo hii inatakiwa iwe kipaumbele kwetu kwa taifa, kwa ajili ya manufaa ya taifa letu.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo wewe ulipofika kule, licha ya kujua hizi, na wakati unafanya shughuli za kufanya kama uchechemuzi hivi na ushawishi, ulijaribu kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ama kukutana na makundi mbalimbali kama wanafunzi na wazazi?
Yes, nilizunguka kwenye makambi kama matatu ambao kulikuwa na makambi kama sita. Kwa siku nilikuwa nazunguka makambi mawili.
Makambi ya wanafunzi wanakutana, wanajiandaa na masomo.
Makambi ya wanafunzi, exactly. Makambi ya wanafunzi ambao wamewekwa kama shule tatu nne, wamewekwa wametengeneza kambi moja ambao ni wanafunzi wengi obvious. Kwa hiyo nilikuwa nakutana nao kwa siku, kila kambi nazunguka kambi mbili za shule kama nane, kwa sababu kila kambi ina shule nne. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka obvious kama shule nane kwa siku. Naongea nao, nawauliza changamoto zao, na kikubwa zaidi nilichojifunza ni kwamba kule wanafunzi wengi wanazungumzia kuhusu masuala tu ya kumaliza shule, kuolewa, kupata wanaume. Kwa hiyo akili zao ziko kule katika hizo ndoa za utotoni, mimba, ndo akili zao ziko kule. Kwa hiyo nilijaribu kuongea nao kuweza kuwarekebisha kidogo mindset yao, waone elimu ni muhimu kuliko vitu vingine ambavyo wao tayari kwenye akili yao vipo. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana kuona mapokeo yalikuwa mazuri, kuona kwamba nilipokelewa vizuri na kushirikiana na mkuu wa wilaya tumefanya marekebisho mengi sana kwenye sekta ya elimu, na bado mpaka sasa hivi bado wanaendelea na mapambano, pamoja na kwamba mimi kidogo nimeshatoka, lakini bado mapambano yanaendelea na bado nashirikiana nao. Na hivi karibuni nitarudi tena kwa ajili ya kuendelea na mapambano ili mpaka kufikia hatua kwamba tunaona kabisa kwamba Tunduru imebadilika. Na sio Tunduru tu, na sehemu nyingine, wilaya zozote ambazo zitahitaji msaada wetu, sisi tuko tayari.
Na wakati unapofanya mazungumzo nao kwenye hizo kambi na maeneo mengine, kuna chochote ambacho umekiona kama kimezungumzwa kwamba kinaweza kuwa faida ambayo inapaswa kubaki kwenye jamii kupitia hizo shughuli ambazo wanazifanya unyago? Kuna vitu ambavyo wanaambiwa huko, vitu vinafanyika ambavyo vina faida kwa watoto?
Kupitia unyago kwa kweli hakuna kitu ambacho kina faida na watoto, kwa sababu wanafundishwa vitu vikubwa tofauti na umri wao. Kwa hiyo hata vile vinavyofundishwa ni vya kuharibu maisha yao, sio kujenga. Kwa hiyo ndio maana nikasema tunajitahidi kuongea na watoto ili wajue kabisa kwamba vile vitu wanavyofundishwa na wazazi kuna umri utafikia basi watavifanya, lakini sio muda ambao wako kwenye masomo yao. Kwa hiyo tunajaribu tunatoa kwenye zile mila potofu ambazo zinajengwa wakiwa na umri ambao sio sahihi. Yes.